Vinginevyo nitakufanya kitu kibaya sana.
Sawa, nakuomba nisamehe, nimekosea.
Koma kabisa.
Sasa mbona umeniacha peke yangu? Nashtuka sikuoni.
Nilikuacha upumzike baby, maana nimeona ulipitiwa na usingizi.
Amna, sio hivyo. Pale nilikuwa navuta nguvu kidogo. Sasa nimeamka nikiamshe, sikuoni.
Sawa dadi, mi nipo kwa ajili yako, twende tukakiamshe.
Hebu ngoja kwanza, nasikia kama njaa hivi. Sasa wewe andaa chakula, mimi naenda nikajimwagie.
Lakini dadi, kuna kitu nataka nikuonyeshe hapa kwenye simu. Kaa basi kwanza. Si umeniambia ile nyumba ya kule site una mpango nayo wa biashara?
Ndiyo, pale pana wazungu wanakuja, watakuwa wanaishi pale, wana project yao hapa nchini.
Kuna hii nyumba inauzwa imepostiwa, si unaona hata mazingira yake yalivyo mazuri,
Yeah, ni nzuri sana.
alafu bei yake wala sio kubwa, ni milioni 75 tu. Sasa kama vipi ninunulie hii ili mimi niondoke humu ndani? Dadi jamani, kama unanipenda kweli nifanyie hivyo.
Sawa, wewe wasiliana na wahusika, ikiwa tayari twende tukaione, tufanye malipo.
Maisha ni fumbo, maisha ni siri ngumu kuielewa, maana unaweza uhisi unaishi marudi.
Ooh yeah, ooh yeah. Oh, ooh, na, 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 na. Kwani wewe ni wa pili baada ya Mama Lonza, unanituliza akili, ninajawa furaha. Usijali baby, usijali, usijali. Kwani wewe ni wa pili baada ya Mama Lonza, unanituliza akili.
Dai, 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 dai. Uwepo wako furaha yangu, mtunzaji wa siri zangu, hubali jaza asilimia, sitokuchaji hata mia, takupa vyote, ntakupa mimi, takupa moyo.